Karibu katika kipindi chako cha PNEWS and Updates ambacho kinaandaliwa na kutayarishwa na mtangazaji wako mahiri Wistvon Olosti, ambayo nitakujuza mengi na kukuhabarisha ishu zote zinazoshika chati na kutrendi popote ulimwenguni. Leo nataka kukupa story ya msanii toka usimamizi wa Kondegang. Hapa anamzungumzia bwana mdogo Ibrahtz. Tunapata kuona mnamo tarehe 11 April kijana huyo alisainiwa na Kondegang na kuishiwa kusainiwa tu, pia ali drop nyimbo yake ya kwanza ambayo inakwenda kwa jina la Nimekubali. Tunapata kuona ngoma imefanya vizuri na inaendelea kufanya vizuri, kwani imetrend sana YouTube na inaendelea kutrend. Lakini katika PNEWS and Updates ninachotaka kukwambia ni kwamba Ibrahtz au ibrahtz kwa jina la Instagram yuko mbioni kuachia extended play EP ambayo itahusisha ngoma 5. Lakini pia katika hiyo extended play napata kuona amewapa shavu wasanii wawili wakubwa kutoka Nigeria. Hapa anamzungumzia Skiibii ambao walitamba sana kwa nyimbo yake ya Sense, pia na Joeboy. Lakini pia Ibrahtz hakuwa mchoyo wa fadhila, pia amemshirikisha, naweza kusema kama amemshirikisha au ameungana na Konde Boy, ataachia nyimbo moja na bosi wake huyo na nyingine nadhani atatoa mwenyewe. Kwa hiyo tunapaswa kusubiri na kusikia hizo nyimbo zake zitakuwaje, maana yake kijana ameshaonesha uwezo wake. Nyimbo ya kwanza ameimba vizuri, ana kipaji. Kwa hiyo tusubiri mengi makubwa kutoka kwa kijana wetu Ibrahtz chini ya usimamizi wa Kondegang. Ni hayo tu, karibu tena katika kipindi cha PNEWS and Updates. Ni mimi Wistvon Olosi, unaweza ukanipata Instagram na pia FB kwa jina la Willy J Olomi. Asante.